Biblia inasema Mungu hatofanya jambo bila kuwajulisha watumishi wake manabii. Ili Mungu akujulishe, lazima uwe tayari kusikiliza ili uweze kujulishwa. Watu wengi hatukai kwenye position za kujulishwa, na ndio maana mambo yetu yanatupita, na ndio maana mambo kwenye maisha yanatokea bila taarifa, na ndio maana kuna taarifa ambazo Mungu alipaswa kutuambia hatuzipati, kwa sababu tunakaa kwenye position ya kutokusikia, kwenye position ya kutokupokea. Je, umekaa katika position ipi? Position uliokaa ni position ya kusikia masuala ya Mungu. Position uliokaa ni position ambayo sikio lako liko tayari kumsikia Mungu. Kaa katika position ambayo Mungu anaweza kukwambia, ambayo unaweza ukamsikiliza Mungu ili uweze kupata jumbe ambazo Mungu anaweza akakupa. Kwa hiyo unatakiwa ukae kwenye position ambayo utapata ujumbe wa Mungu. Maana Biblia inasema uwezi kukutwa na jambo bila Mungu akakwambia. Kwa hiyo Malaki inasema hakuna jambo ambalo Mungu atalifanya bila kuwajulisha watumishi wake manabii. Mimi na wewe inabidi tujulishwe. Mimi na yule inabidi tujulishwe. Basi kaa katika position.